Kenya hata kama kuna disaster, hatuwezi kosa wenye wanatu entertain kwa hiyo disaster. Unaona? Cheki jamaa kama huyo. Huyu jamaa yeye aliamua sasa anataka kuleta boti yake tu. Eh? Yeye apige tu maraundi tu hapo polepole kwa hiyo flood manzi. Na watu wanabebwa jo. Kuna wenye wanabebwa lakini kuna mwenye anaenjoy bado, eh? Kuna champe tu moja tu, eh? Yako tu zake zake, eh? Ako dunia yake manzi. Ama Kenya haiko hii dunia manzi. Tutafutie dunia yetu manzi. Tutafutiwe dunia yetu. Huku siku.
Za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Barabara za kuelekea Singapore viongozi.
Right guys, welcome back to our YouTube channel and also welcome back to Kenya bwana. Like yani Kenya is always a special country. Yani we are always jokers even in serious problems. When we have serious serious problems, we'll always have to make fun out of that thing that we are going on. Eh? Yani venye tunaumia ndio tunatengeneza content. Yani like it's mbaya. So of course unajua the biggest trending story right now ni mambo na flood because everywhere is flooding. Ni mbaya hiyo design. NAIROBI is flooding like everywhere. Hmm? Sasa wa Kenya, there are some particular Kenyans who have taken that opportunity to create their own boat. Kwa sababu for example, Tao manze ilikuwa na maji everywhere. Yani unakanyaga hivi maji. But there was, oh, it was on Friday. It was bad bwana. It was bad. Yani like ulikuwa unatembea town una feel like uko Indian Ocean bwana. Because there's water everywhere. So some Gen Zs have created their own boat. Hmm? They, like yani Kenya, when we are crying that people are dying with flood, but again, there's also some Kenyans who are making jokes out of it. Hmm? But again, it's okay. They are trying to send a message in their own way. Unajua like kama serikali imeshindwa kutengenezea drainage, si tutengeneze boat bas. Hmm? Listen to some, then we'll come back. Don't forget to like, don't forget to support.
Watu wangu wa NAIROBI ndo nimefika. Nawapatia tu ruti ya meli. Kwanza siingii Rongai. Mko na tabia ya kudandia meli sana. Na napita na Thika Road, mwisho utakuwa Allsopps. So watu wote mnapitia Thika Road mjikusanye hapo Allsopps. Wase watakuwa area ya Kibera, Kawangware, napita Ngong Road. Wase mtakuwa na area ya West, watu wa Kangemi, hizo area za huko, tunapita huko. Tafadhali watu wa Kibera msibebe Shashamane ndani ya meli. Tuko na wanya.
Nini mbaya? Mbaya! Ni mbaya! Umesema NAIROBI lazima iwake na swimo.
Oza master. Ronga ngapi? Oya. Ama ubebi? Yeah baby.
Wewe saa hii hebu nikuulize, hiyo kiti za sasa mambo.
Oza master. Ronga ngapi?
Kitu imenibamba kama huyu jamaa fulani mwenye alikaa chini akaamua kujitengeneza boti yake after kumeflood jana NAIROBI CBD manzi. So as you all know, jana kumenyesha mvua kubwa sana, kumeflood NAIROBI City, most of the places in the city kuliflood, hadi magari hazikuwa zinapita, hadi kuna gari zingine zilikuwa zinabebwa na maji manzi. So sio maji ilikuwa imejaa excess hivyo, kukakuwa na huyu Gen Z moja akakaa chini akaona hapa hivi, hapa nikirelax hivi na nikae ninyamaze, sitafika nyumbani. Akakaa chini akamwanga kuchora plan manzi. The best thing yenyewe kijana aliamua kufanya, imagine sijui alitonga wapi box, akaamua kucreate boat yake yenyewe. Sasa kitu inanishangaza kabisa ni ati place alitoa hiyo rowing stick ndo sijui, lakini Wakenya mnakuanga genius vibaya sana. Huyu msee akaundanga boat complete, imagine. Akaanza kuswim kwa maji manzi. Alizunguka CBD mzima Alisema yes, tunaenda Singapore, lakini siwezi kubali nifike pale mbele ni sink hapo manzi. Ngori sana walai. Napendanga Wakenya vibaya sana. Ile creativity mnakuanga nayo inakuanga top notch vibaya sana manzi. Hii kitu imenibamba sana. Huyu Gen Z place yuko ajuange alifanyanga kitu poa na tunampenda sana.
Kenyan who's building an ark. And no, his name is not Noah. Let me tell you about. Before I tell you about him, let me give you a backstory. You see, Kenya has been experiencing serious flooding, and guys have had to find innovative ways to move around or just to rescue people who've been marooned by the floods. And that's when this man stumbled upon this brilliant idea. His name is Eric Omondi, a former comedian turned philanthropist who has in the recent past won the hearts of many Kenyans with his acts of compassion. Now, Eric Omondi's quest to build an ark must have been sparked off by this incident when he had to hire a boat to rescue residents who were stuck on rooftops due to the current flooding in the country. And that's when he must have realized, why hire a boat when I can build one? And so Eric's quest is to build a boat that is big enough to rescue as many people as he can from the raging flood waters in the country. Whether people will go in two by two, that's still a question that only Eric can answer.
Ama tujenge safina. Juu wewe, maji inafika third floor. Hiyo ni expressway. Tigithia.
Ni mbaya. And the baddest thing ni ati these things is this was the first time ati flood inaharibu vitu zina, like yani it is always happening almost every year. In 2024 it was worse. In 2025 last year it happened. This year still we are still talking about it. Mbona wasitengeneze drainage? Mbona like, but sasa Wakenya tufanye nini? Basi tutengeneze boats ama watutengenezee boat. Ikifika hii time tukuwa tunatumia boat, kwa sababu what is happening bwana? Properties are being destroyed left, right and center. What is happening? And sasa unajua Kenyans, like we have always different ways of spreading our yani ku spread story yetu. Kwa sababu sasa tukiona kama gava haifanyi kazi, tunatengeneza content basi. Tutengeneze basi mabati tuende nayo tao sisi wote. Itabidi tufanye hivyo. By then the next maandamano ni kama tutakuwa tunafanya hivyo. Tuliona tukiambia gava tunakuwa abducted, tukiambiwa tunashikwa. So wacha tuwaambie in the ways that we understand the best. Sasa tutadu, what are we going to do? Na Kenyans bwana, tuko na jokes. Hiyo safina itengenezwe bwana, kwa sababu ni kama ni mbaya bwana, ni mbaya guys. We need to create a ship. Don't forget to subscribe, don't forget to like. Tell me your opinion down there in the comment section. See you.